Ebana, producer mkongwe wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Master J amefanya interview na The Cruiser East Africa Radio na mtu mzima Tony 16 pamoja na Connie Belly. Mmoja kati ya mambo ambayo amezungumza na amezua gumzo katika mtandao wa kijamii ni baada ya hii taarifa ambayo tumeweka kupitia page ya Instagram ya EastAfricaTV akisema kuna baadhi ya wasanii, yani A-list ya wasanii Tanzania, Davido haoni ndani, yani wasanii wengi wakubwa nchini Tanzania wanamzidi uwezo, ubora msanii Davido. Na pia amefungua kuhusiana na level ya mashabiki kufikiri kwamba muziki wa Bongo unabebwa zaidi na masuala ya trending, swala ambalo yeye anapingana nalo kwa sababu wa Nigeria wanatengeneza pesa nyingi sana na waangalii masuala hayo ya trending. Mimi nisiwe muongeaji sana, interview kamili hii hapa Tony 16 amefanya na Master J kupitia The Cruiser East Africa Radio, na tunakusogezea pia kupitia YouTube ya EastAfricaTV uweze kusikiliza hichi ambacho amekizungumza Master J kwamba Davido anazidiwa na A-list ya wasanii nchini Tanzania.
Lakini mashabiki hawa wa mashabiki maandazi, naomba niwaite kabisa, hawaelewi kwamba mimi nachotaka ni wasanii wetu wapate zaidi, wasiridhike na hicho, kwa sababu potential yao mimi nawaamini zaidi kwamba wana uwezo wa kwenda. Brother, naomba nikwambie kitu ambacho sijawahi kusema.
Naam.
Wasanii wetu they are the best in Africa.
Wasanii bora kabisa Afrika.
Mimi hamna wasanii nakwambia nawaaminia kama wasanii wetu, na ningekuwa siamini ningekaa kimya brother, nisingehangaika.
Wanachokuangusha kimoja tu.
Lakini mashabiki wanaona kwamba hapo walikofika yani ndi kilele. Hapo sio kilele, kwa sababu kama ingekuwa kilele wasanii wetu wangekuwa wanaweza kujaza O2 20,000. Hawawezi. Wana klabu tu zinawachanganya sasa hivi. Mtu anaenda unasikia tua tua tua, anapiga klabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaona anarudi zake Bongo. Klabu bro, klabu inawachanganya wasanii wetu, hawezi. Hicho ni kipimo, ndio maana nimependa umesema let's talk numbers.
Yeah.
Na hiyo namba ndo mimi siitaki mimi, kwa sababu na uchungu, kwa sababu hii game sisi ndo tumetoka nayo kuanzia kwenye roots. Unaelewa, mimi na uchungu nayo, na mimi na wasanii wetu nawaaminia na wapenda, najua kabisa. Mimi I don't, hivi unafikiri mimi na mtu kama tuseme nani, mtu kama Davido, mimi naweza yani, sitaki kuanza kutaja majina, na tuna wasanii wetu A-list kibao, yule aone ndani.
Davido alimposti Master.
Kwanza kwenye kumiliki, kwenye kumiliki stage tu, hawatuwezi kwenye kumiliki stage tu.
Master Davido alimDM juzi Harmonize akamwambia yeye na mke wake Chioma wanaisikiliza sana Single Again, akawa anampa maua yake pale.
Sawa, hayo maua, lakini sasa mwisho wa siku hiyo ni kwamba mtu kapenda, lakini sasa numbers, mimi nimependa, umeongelea nini?
Numbers.
Numbers. Numbers. Wasanii wetu nataka na wao wanaenda O2 wanajaza. Yaani watu 20,000, yani ni kitu cha kawaida, watu 40,000 ni kitu cha kawaida. Wa Nigeria nani juzi kaenda nani Marekani usimeona?
Burna Boy.
Bwana.
Kwa hiyo una
Sasa hivyo vitu ambavyo bwana, mimi nitajia msanii ambaye eti bwana anaimba kuliko yeye. Mimi sitaki kuanza hapa Tanzania. Yaani kumiliki stage tuna, yaani mimi na hasira nyingi.
Master, mimi na Master.
Alafu hawa mashabiki, kwa sababu unajua, kwa sababu ya utimu, unajua hiyo issue, wewe ukishasema Diamond, hawa yanaanza mambo ya utimu. Mimi na siongelee kwenye level ya utimu, me I'm thinking at a bigger level, naongelea as a nation.
Yeah.
Ina kwa Kiswahili tunasema uzalendo.
Yeah. Kabisa.
Lakini mashabiki bado wanafikiria kwenye level ya chini ya kimaskini ya utimu. Bado tunahangaika, oh, nani ana trend? Who gives? Nobody in Nigeria gives a nani about trending anymore. What? Hey, watu wanafikiria vitu vikubwa zaidi, lazima tuwe tuna fikra kubwa zaidi. Unanitukana mimi kwa sababu nataka msanii wa Bongo aende kumshinda Mnigeria, unanitukana mimi?
Yeah.